Tembea na Mungu unayemjua, sio? Unanielewa? Tembea na Mungu unayemjua, ana uwezo wa kufanya mambo yapi? Eliya alikuwa miongoni mwa watu waliomjua Mungu wao. Eliya hakuwa na mashaka juu ya Mungu wake. Kuna habari, kuna kumfahamu Mungu na kumjua Mungu. Understanding God and knowing God. Kuelewa kunaweza kukawa ni kwepesi kidogo kuliko kujua. Kujua ina uzito unaostahili. Mwaka huu nenda kamjue Mungu kwa kiwango kingine. Eliya alimjua Mungu wake, ndivyo Biblia inavyosema. Eliya akamjua Mungu wake. Alipomjua, matukio mengi ambayo Eliya aliyafanya kwa sababu ya kumjua Mungu. Moja ya tukio ni hili hapa ambalo aliomba mvua isinyeshe. Hapakunyesha mvua. Na Eliya anaenda kwa Mungu. Eliya anajua ni majira ndio, lakini kabla ya hapo anataka kujiridhisha kwamba kwenye hizi hatua za Mungu kutokea na kurudisha mvua, Mungu yuko kwenye mazingira yapi? Mungu ana move namna gani? Kuna kumkariri Mungu. Na mimi natamani umjue Mungu, sio kumkariri Mungu. Ya kukariri matukio ya Mungu. Kuna watu walishakariri matukio ya Mungu, kwa hiyo wanafikiri matukio ya Mungu yaliishia hapo. Ah, no sir. No, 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 hapana. Mungu hakuishia kufanya hicho unachosoma kwenye Biblia. Ndio maana Yesu anasema hivi, mkiniamini mimi, kazi ninazozifanya naam kubwa kuliko hizo mtafanya. Maana yake nini? Kazi za Yesu zote ndio zimeandikwa kwenye Biblia. Zile kubwa kuliko za Yesu hazijaandikwa, ziliachwa kwa majira yetu ili tuzifanye kazi hizo. Na mtu mmoja aseme yes. Kama kulikuwa na matajiri kwenye Biblia, unaweza kuwa tajiri kuliko wao. Kama kulikuwa na mabilionea enzi za Biblia, utakuwa bilionea kuliko wao katika jina la Yesu. Mjue Mungu wako. Unahitaji kumjua tu Mungu wako. Kiwango cha kumjua Mungu wako ndio kinauambia mfuko wako. Kama mfuko wangu unaweza ukawa leo ni dhaifu, lakini Mungu anayekaaga hapa moyoni amebeba bilioni zote, na iko siku atakujaza na hela. Na mtu mmoja anayenisikiliza aseme yeah, sema yeah. Wewe mjue Mungu wako katika jina la Yesu aliye hai. Huu ni mwaka wa kutembea na Mungu tunayemjua, aliye na uwezo wa kubadilisha historia. Tunamjua Mungu. Petro anasema sisi tulio lile tulilolisikia, tulilolisikia lililokuwako tangu mwanzo, mikono yetu ikalipapasa. Hilo ndio tunatembea nalo. Maana yake ni nini? Mazingira yanaposema tofauti, wewe hauongei na mazingira, unamjua Mungu. Unamjua Mungu. Si unanielewa? Unanielewa? Tunataka kumexperience Mungu anafanya nini leo. Siniambie habari alikausha bahari ya Shamu ya tukuweko. Tumesoma wana wa Israeli ndio walikaushiwa bahari ya Shamu. Haya madeni tulionayo, tunataka tuone Mungu anayekausha madeni kwenye kizazi chetu katika jina la Yesu Kristo. Na huyo Mungu akakausha hayo madeni katika jina la Yesu. Huyo Mungu akutoe kwenye kukopa uanze kukopesha katika jina la Yesu. Huyo Mungu akutoe kwenye hiyo nyumba ya kupanga akupeleke kwenye yako katika jina la Yesu. Nami kwa mafuta ya Bwana, nami kwa neema Mungu amenipa kuwa mtumishi wake, ninaachilia baraka yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu pokea ikawe kwako katika jina la Yesu. I know him. Sijasikia habari zake, ninamjua. Sijasikia wanasema, ninamjua. I know him by experience. Ninamfahamu, ninamjua. Ninamjua. Anakujaga wakati wengine wameondoka. Ninamjua. Anaponyaga madaktari umesema haiwezekani kupona. Ninamjua, huyo ndio namjua. Ninamjua akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Yeye ninamjua. Mtu mmoja nisaidie kusema amina. Nisaidie kusema amen. Wanaomjua Mungu waseme amina. Wanaomjua Mungu waseme amina. Waliopanga kumjua Mungu waseme amina. Kama uko kule ya juu, Mungu anataka jifunue kwako. Nami kama mjumbe wa Bwana wa majeshi Achilia neema ya kumjua, ukamjua Bwana aliyewaokoa wana Israeli kutoka kwenye utumwa wa Misri, ukamjua akutendee maajabu, akakushangaze kwa namna anavyofanya mambo. Wamjuao Mungu wao. Na sisi ni uzao wa watu wanaomjua Mungu, sio uzao wa watu wanaomkana. Hey. Kuna mtu yuko mahali hapa? Kuna mtu, unajua Mungu ana ofisi nyingi. Sio, unanielewa? Ana ofisi nyingi. Tuchukulie mfano wa mkuu wa nchi yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, mkuu wa nchi. Ni mkuu wa nchi na ni rais. Sijajua kama mnajua hata tofauti ya hizo. Na mimi sifundishi somo la uraia. Mkuu wa nchi na rais ni maneno mawili, lakini yana tofauti zake. Huyu mkuu wa nchi ambaye ni rais pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya nchi. Hiyo ni nafasi nyingine kabisa na ina mambo yake. Anaposimama kama amri jeshi hasimami kama mkuu wa nchi. Anaposimama kama mkuu wa nchi hasimami kama rais. Ukitaka hizo tofauti zake uzijue, wiki ijayo naanza darasa la uraia. Tofautisha. Lakini huyo huyo Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi, ni mama wa kina Abduli na wengine. Kwa namna ambavyo Abduli anaenda kwa Mama Samia ni tofauti na mwingine anavyoenda kwa mama. Sio, unanielewa? Wanyaji wa bahari, nenda kamjua Mungu wako kama aliye na uwezo wa kukusaidia uinuke, aliye na uwezo wa kusaidia ujenge, aliye na uwezo wa kusaidia uendeshe gari, aliye na uwezo wa kukusaidia kutoka chini kwenda juu. Pokea katika jina la Yesu. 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 Pokea hiyo katika jina la Yesu. Nenda kaimbe kama mtu anayemjua Mungu. Nenda kacheza kama mtu anayemjua Mungu. Huwa ninapenda kusema acha tu pachangamke. Wao lolote wanalolifanya wanalifanya kama kwa Bwana, wanalifanya kama kwa Bwana. Wakicheza wanacheza kama kwa Bwana, wakiimba wanaimba kama kwa Bwana, wakinena wananena kama kwa Bwana, wamjuao Mungu wao. Hatutaki hayo makamba kamba katika jina la Yesu. Hatutaki kukalilishwa mambo katika jina la Yesu. Tunataka kutembea kwa kumjua Mungu wetu. Mungu wetu anasema nini kuhusu sifa, tunaangalia. Mungu wetu anasema nini kuhusu ibada, tunaangalia. Mungu wetu anasema nini kuhusu. Unajua kuna wengine hata nywele unaambiwa hizi nywele ni za kanisani, hizi nywele. Wamjuao Mungu wao wameshakataga hizo kamba miaka. Wewe tu unasumbuka na rasi kuja kanisani. Unasumbuka na rasi kuja kanisani. Eti sasa kwa sababu ameokoka mkateni sasa hizo nywele. Hii. Kuna nchi Rastafari ni mila yao. Wamepelekewa Yesu, wamempokea Yesu, ila nywele hawajaondoa. Na Yesu anawakubali. Wananena kwa lugha, wanahubiri kwenye mapango na nywele zao hivyo. Kizazi cha wamjuao Mungu katika jina la Yesu. 2026 tunatembea kizazi cha watu wamjuao Mungu wao ambao hawana kamba kamba zilizowashikilia, wako huru kwa Mungu wao. Okay, utasema unajua malizia. Anasema hivi, wamjuao Mungu wao. Elia alijua. Alisema hivi, hebu nisaidie kusoma huo mstari wa wangapi? Nisaidie kusoma. Akasema
Ikawa wa 13. Ikawa Eliya aliposikia Alijifunika uso wake.
Kabla ya kujifunika uso.
13, 12.
Twende mstari ya juu 12. Ni 10 na anzia 11.
Na baada Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana.
Twende.
Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu.
Ehe. Nani akapita?
Bwana.
Nani akapita? Hebu tuendelee.
Upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana.
Ehe. Ukavunja vunja miamba mbele za Bwana.
Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule.
Ha. Unanielewa vizuri?
Amen.
Hapo sasa sio kunielewa mimi. Umeielewa Biblia vizuri?
Amen.
Hebu usome vizuri huo mstari. Yaani Bwana, yaani mtu wa Mungu akamuona Bwana. Hebu soma vizuri. Twende.
Akasema, toka,
Akasema, toka. Yaani Mungu anamwambia mtumishi wake Elia, toka.
usimame mlimani mbele za Bwana.
Simama mlimani mbele za Bwana.
Na tazama, Bwana akapita.
Yaani uko mbele za Bwana, alafu unamwona Bwana anapita huyo hapo. Twende.
Upepo mwingi wa nguvu,
Upepo mwingi unaambatana na msafara wake Mungu. Twende.
ukaipasua milima,
Na unaona milima inapasuka,
ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana.
halafu miamba inavunjwa vunjwa.
Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule.
Ha! Yaani nimemwona Bwana yuko kwenye upepo, miamba imevunjika, halafu mwishoni tena Bwana hayumo. Inahitaji kumjua Mungu. Twende.
Na baada ya upepo, tetemeko la nchi.
Baada ya upepo, tetemeko likatokea la nchi.
Lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi.
Bwana hakuwamo kwenye lile tetemeko la nchi.
Na baada ya tetemeko la nchi, kukawa na moto.
Baada ya tetemeko la nchi, kukawa na moto,
Lakini Bwana hakuwamo katika moto ule.
Lakini Bwana hakuwamo. Hey. Yaani pamoja na hizi ishara Bwana hayumo. Twende.
Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu.
Baada ya moto, Sauti ndogo ya utulivu.
Ikawa Eliya alipoisikia, akajifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango.
Eliya alipoisikia,
Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya?
Nisikilize. Okay, ishia hapo. Nataka kuzungumza nini? Bwana anaweza akawemo kwenye kitu ambacho sio kile unangojea. Eliya hakuwa anangojea milima ipasuke. Eliya alikuwa anasubiri kusikia sauti ya Mungu. Eliya alikuwa anangojea amsikie Mungu anazungumza nini. Kwa hiyo katika lolote analolifanya Mungu, Eliya hapewi namna ya kumwona kama yumo, ingawa sio kwamba hayumo, maana tumesoma alikuwemo na alimwona anapita, na alipomwona anapita akasababisha matukio. Yale matukio hayakuja tu, yale matukio yalitokea kwa kusababishwa na Mungu. Lakini Eliya haoni kama Mungu yumo. Kwa nini? Specifically kwa kitu ambacho kimenileta. Hana anaenda kuomba apate mtoto, mume wake anamwambia hivi, je, kwa nini unajitabisha muda huu wote? Mimi sio bora kuliko watoto 10. Hana anasema specifically kwamba mimi, wewe ni mume wangu, ila specifically mimi ninahitaji mtoto. Yaani unaomba hili, umemaliza na hujamaliza hili, hujui hata Mungu, yaani hata akitokea haujui kama ametokea. Hata sauti yake ikija hauwezi kuielewa kwamba ni sauti ya Mungu, kwa sababu una machanganyo mengi mengi, yani ni kama haujajua Mungu amekujibu. Wamjuao Mungu wao wako specific. Unajua haya ni majira ambayo nilimngojea Bwana, nilisubiria wakati kama huu. Yani hata Mungu akitokea unajua hii ndio nilikuwa nangoja, hii nilikuwa nangoja, hii ndio nilikuwa. Lakini hiki ndicho nilichokuwa nangoja.
Amen.
Na hapo ndio watu wanasemaga mimi nimekutana na Mungu. Unaanza ina maana sasa zamani ina maana sasa sisi hatukukufundisha Mungu. Mlinifundisha Mungu ndio, lakini kuna mahali nimeisikia sauti yake. Yaani hicho ndicho nilikuwa nangoja. Na hapo naongea na watu ambao wanamjua Mungu na umemjua Mungu kwa miaka, umeona matukio, lakini ulikuwa unangojea sauti, na hiyo sauti iko madhabahuni mchana wa leo katika jina la Yesu. Hiyo sauti iko kwa ajili ya wewe kuteka. Unaanza safari kwa neema Sema amina, sema amina, sema amina. Wamjuao Mungu wao